Rais mwenyewe ndiye mgeni rasmi katika kilele katika tarehe 25, 23, ambapo atatoa tuzo kwa wafanyabiashara bora au walipa kodi bora Tanzania. Hivyo sisi wana Ilala, wana Dar es Salaam, ili kutia chachu, njooni tujitokeze kwa wingi sana siku hiyo. Na siku hiyo itakuwa ni kutembea, usiogope. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa, nikaona pressure inapanda. Akasema sasa nasikia mnataka kuweka tukimbie. Wito wetu tunaomba tujitokeze kwa wingi sana hiyo siku ya tarehe 19 kuanzia saa 12 alfajiri. Na ni imani yangu kwa wafanyabiashara wote wa Kariakoo tutajitokeza, wamiliki wa majengo wa Kariakoo tutajitokeza, wafanyabiashara ndogo ndogo wote kwa pamoja tutajitokeza kwa wingi kufanya mazoezi kwenye bonanza hili muhimu sana. TRA wamekuwa wana desturi ya kila mwaka kwenda kuwatembelea walipa kodi, kuonyesha appreciation yao kwa namna ambavyo wanafanya. Lakini pia sisi kama serikali, TRA ni mkono wa serikali ambao unakusanya mapato kwa niaba ya serikali kwa matumizi na maendeleo ya nchi yetu. Hivyo na sisi tuna wajibu wa kuja mbele yenu kwa kushirikiana na TRA kusema kwanza asanteni sana kwa walipa kodi wote, kwa maana kila Mtanzania ni mlipa kodi. Hivyo na sisi tunakuja mbele yenu kwanza kusema asante. Lakini kitendo ambacho ndugu zetu wa TRA wamekibuni na kukiplani ambacho wanakifanya kila mwaka, kwetu sisi imekuwa chachu kama viongozi, na hususan sisi viongozi wa wilaya ya Ilala tumeona ni kama sehemu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na wafanyabiashara wa wilaya ya Ilala na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Wanafanya kazi kubwa sana. Ndio maana ukienda kwenye mikoa yetu miwili ya kikodi, mkoa wa kikodi wa Kariakoo na Ilala, ndio mikoa pekee ambayo imekuwa kwa kweli inafanya kazi kubwa sana ya kuleta mapato ambayo yanatokana na kodi. Lakini ninyi wafanyabiashara mmekuwa sehemu ya muhimili mkubwa sana. Hivyo kitendo ambacho TRA wamekileta, ambacho mkamishina mkuu wa TRA amekiagiza kifanyike kwa nchi nzima, na sisi wilaya ya Ilala tukiwa sehemu yake. Hivyo tunaona ni sehemu ya kumshukuru Mungu na kumshukuru kamishna kwa maana kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa nchi nzima, kama mtakuwa mmeona kipindi cha wiki hii wamekuwa wakienda maeneo mbalimbali kwa watoto yatima, kwenye taasisi mbalimbali, kwa viongozi mbalimbali kwenda kusema asante sana. Lakini kwa Kariakoo, hili ni soko la kimataifa, lakini mmekuwa na mahusiano ya kipekee pamoja na ndugu zetu wa TRA. Kama mtakumbuka walivyosema wenzangu, mwaka jana tulikuwa tuna bonanza kati ya TRA na wafanyabiashara wa Kariakoo. Bonanza lile lilikuwa zuri, lilionyesha mahusiano na ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia lilionyesha wale ndugu zetu ambao hawawezi kukimbia au hawawezi kutembea. Lilikatufundisha wengine kwenda haraka hospitali kwenda kuchukua vipimo, kwa sababu wakati mwingine hata kutembea tulikuwa hatuwezi. Lakini bonanza lile lilitusaidia kujenga mahusiano makubwa sana, kwa sababu tuliweza kukaa na kamishna na wakati mwingine tukabadilishana namba na kamishna wetu. Na bonanza lile kwa wakati mwingine ule uoga ambao watu walikuwa wanamuogopa manager wa mkoa, walikuwa wanamuogopa kamishna, walikuwa wanaogopa madeputy commissioner, iliondoka kwa sababu watu waliweza kucheza, kuvuta kamba pamoja na viongozi wakuu wa TRA. Hivyo kitendo kile tunaendeleza kila mwaka, na mwaka huu tunataka jambo lile liendelee kufanyika na lifanyike kwa ukubwa zaidi. Tunategemea bonanza hili kufanyika siku ya Jumapili tarehe 19, na bonanza hili litakuwa ni hapa hapa katika eneo la Kariakoo. Kwa maana yake kama ni kutembea, tutatembea eneo hili hili la Kariakoo kwa kilomita zisizopungua kilomita 5 kwa kutembea. Lakini pia tutaenda kumaliza kwenye vile viwanja vyetu pale. Zamani walikuwa wanajua kwa kidongo chekundu. Tutaenda pale. Pale ndipo tutakapopata wenzetu wanaoweza au mahodari wa kukimbiza kuku. Unajua zamani watu wanajua kukimbiza kuku sana, lakini unajua na kuku wanajua kupiga tobo. Sasa kwa wale mahodari wa kukimbiza kuku watapatikana siku hiyo. Lakini pia kutakuwa kuna michezo mingine mbalimbali ya kuvuta kamba kati ya jumuiya ya wafanyabiashara, wana bonanza, kwa maana joggers clubs mbalimbali ambazo zitakuwepo, kuvuta kamba itakuwepo. Lakini pia itakuwa wale wenzangu wanaweza kukimbiza yai. Yaani wanaweza kuweka kijiko na yai wakaanza kukimbiza. Wako wengine kukimbia na magunia.
Sisi tumejiandaa vya kutosha na tunashirikiana na ofisi ya Kariakoo kuhakikisha kwamba bonanza letu linakuwa vizuri, na timu zetu zimeanza kujifua tayari kwa ajili ya siku ile ya Jumapili.
Na tutahakikisha kwamba tunachukua walau medali zote kama sio 90% ya zile ambazo zimeandaliwa. Lakini niwaombe Raz kwamba tumeandaa kwa muda mfupi tamasha hili, bonanza hili, ni kwa sababu tu zilizo nje ya uwezo, lakini wakati mwingine meneja na mkuu wa wilaya niombe kwa mwaka unaokuja tufanye maandalizi ya kutosha ili tuwe na bonanza kubwa ambalo walau siku nzima tutakuwepo pale, tubadilishane mawazo na viongozi, lakini tuendelee kujifunza mambo mengi hususan ya utendaji wa TRA kuanzia ngazi ya chini Kariakoo mpaka kule juu. Naomba tuwafanye maandalizi yale ya kutosha kwa wakati mwingine. Lakini tumeambiwa tarehe 23 tunakwenda kwenye kilele cha wiki ya mlipa kodi na kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa wale walipa kodi wakubwa. Ni ombi langu kwa meneja utufikishie pia kwa kamishna, lakini kupitia pia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Wakati ujao sasa, kwa sababu sasa hivi zawadi zile zinatolewa kwa wale wakubwa, kwa maana waliofanya vizuri. Sasa ili kuwatia moyo na wale wanaoanza chini na wale wa katikati, lazima tuwe na kipengele ambacho nacho kwa wale wa katikati, watu waliofanya vizuri, lakini na wale wadogo wanaoinuka waliofanya vizuri tuwatie moyo kwa kuwatambua na kuwapa zawadi au medali ambayo itawafanya na wenyewe wavutiwe ili nao wafike kule ambako wenzetu wamefika. Maana tukifanya tu wale wameshinda, kuna wengine wanajitahidi lakini hatuwatambui. Kwa hiyo naomba wakati ujao, kwa kuwa muda wa sasa ni mfupi, tuende katika nyanja zote. Na ni imani yangu kwamba kwa hatua hizi tunazoenda za ushirikiano baina yetu, jumuiya yetu ya wafanyabiashara Kariakoo, lakini tukishirikiana na jumuiya zingine mkoa na taifa na TRA na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ni imani yangu katika kipindi cha miaka 3 au 5 ijayo, katika wale mabilionia wa historia watano wa nchi, huenda tukapata hapo wawili watatu kutoka eneo letu la Kariakoo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.